Tume ya kuratibu mishahara na marupurupu SRC sasa imekiri kuwa serikali inakabiliwa na mzigo mzito wa mishahara, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Eric Munene, tume hiyo sasa inasema imepata suluhu la kurekebisha swala hilo.
Protocols observed. Good morning. Good morning. Yeah, I think I just
Huku serikali ya kitaifa ikijitahidi kudhibiti ongezeko la mzigo wa mishahara na huku ikikabiliwa na mapungufu ya mapato, baadhi ya mashirika ya serikali yamesemekana kuwa na nyadhifa sawia na zinazoshughulikiwa na mashirika mengine. Tume ya kuratibu mishahara na marupurupu SRC sasa ikikiri kuwa kuna mzigo mzito wa mishahara serikalini. Kulingana na tume hiyo, mzigo huo mkubwa wa mishahara unasababishwa na mazoea ya kuwaajiri wafanyakazi kiholela, ambapo karibu asilimia 43 ya mapato ya nchi hutengwa kwa ajili ya mishahara, ikizidi kiwango cha asilimia 35 kilichowekwa na sheria ya fedha za umma. Taarifa ya hivi karibuni kutoka kwa tume ya huduma ya umma ilifichua kuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mawaziri 22 waliwaajiri wafanyakazi binafsi 250 katika mwaka wa kifedha ulioishia Juni mwaka jana, wakipuuza michakato ya ushindani.
A lot has been done in the management of the public wage bill, and you saw the statistics that it has come down from a high of 54%. We are now at 43%, but we are saying a lot needs to be done.
Huku tume ya kuratibu mishahara na marupurupu ikikiri kuwa ni fedha nyingi mno ambazo huenda kwenye mishahara, tume hiyo sasa inasema kwamba inajua palipo na shida na imepata suluhu. Kulingana na waandalizi, mkutano huo uliopangwa kuanzia mwezi ujao unalenga kushughulikia maswala muhimu kama hayo. Eric Munene, TV47.